Mbona hai hai wapi hiyo?
Afadhali kwenda ndugu yangu, nimekuona hapa. Nilikuwa na mpango kesho nisafiri. Kwa naweza ukanigia hata ushauri kwanza, maana nilikuwa nawaza kuhusu usafiri hapa kwanza. Labda unaweza ukanipa mawazo, mimi napata usafiri gani kwanza?
Kwanza unataka kusafiri ili uende wapi?
Kwa madunia unakaa paka madunia yanakuchoka, unabadilisha toka mji. Sasa mimi nitaka niende ardhi nyingine huko da huko. Sasa unakaa hapa paka unafanana hii ardhi, tunaona hii mazingira hii.
Basi sawa. Sasa unafikiri kuna usafiri mwingine zaidi ya gari? Usafiri mwingine utoke wapi zaidi ya gari? Usafiri tuliozoea sisi ni gari, unapanda gari unasafiri.
Wewe hapo ndo unapotaka kunichanganya mimi. Wewe unafikiria mimi nipande gari nafika saa ngapi? Si bora nipande hata miti.
Eh? Wewe jamaa kweli boya kweli. Zote kupanda mti unataka kusafiri.
Ah ah. Nisikilize kitu kimoja, najua nyinyi hamjui. Wewe umewahi kukwea basi kwanza?
Eh, ndio nimekwea basi.
Umewahi kukaa kwanza siti ya dirishani? Ukikaa dirishani maana yake ni siti yote ya dirishani umewahi kukaa?
Eh, ndo mtindo wangu mimi nikikwea gari lazima nikimbilie dirishani.
Umewahi kufungua dirisha?
Ah, sasa wewe maswali gani jamaa? Ah, sasa twende kwenye pointi ya msingi. Mara sio gari, mara sio mti. Haya, mimi nishakwea gari sita dirishani. Haya, twende kwenye pointi ulikuwa unasemaje?
Mimi nishakwambia kutoka hapo, mimi siwezi kupanda gari, lazima nipande mti. Sababu mti ndo unakimbia kuliko gari.
Hii.
Sio hii, yaani ukweli ndo huo.
Aisee kweli jamaa boya kweli.
Mimi hapa kwenye kwanza na completion ya kwenda kutafuta mti gani unaweza kukimbia zaidi. Si unanielewa? Kuniambia maswala nipende gari, mimi hapo sikuelewi. Kwanza nimesikia mfenesi unakimbia vibaya. Sijui unanielewa eh?
Kweli kumuelewesha chizi utajipa kazi. Ah, sawa nimekubali. Hebu twende tukaangalie huo mti gani unaokwea unaokimbia.
Nimekwambia mfenesi, mfenesi hata hujui. Unajua urefu wapi wapi? Basi lenyewe fupi, twende zetu kwanza.
Yeye nasikiaga mpapai nao na speed.
Mpapai huu matairi yake achelewe kuoza.
Ah, nani speed wewe unavumaga kwenye
Hamna, usinidanganye hivyo wewe.
Ah, sasa miti ndio hii ni kuona unavyopanda.
Oh, hapa huyu ndo namuona mzuri huyu.
Uwe.
Eh.
Sasa hapa mlango uko wapi baba?
Achana na mlango, mimi nataka nifike mlango ya nini wewe? Mbona pigo za ajabu aisee. Ngoja kwanza navo mdanda kwanza uone.
Sasa kazi ndio hii.
Achana na hapa hapa kuhusu. Hapa goma linaondoka mzee.
Ah, mbona uendi sasa?
Eh? Hapa goma linaondoka, wewe tulia hivyo hivyo. Akuigia mbovu.
Wewe bwana hakuna unachokifanya hapo, unadondosha mauchafu bwana.
Hii gia mbovu sasa unanibishia mimi na wewe endesha. Hii gia mbovu hii. Tutafute mwingine, hii gia mbovu hii.
Wewe bwana twende nyumbani hapo unanichosha bure, twende nyumbani bwana. Kama unataka kusafiri tafuta usafiri mwingine, gari au pikipiki. Usha kusikia.
Nishakwambia mimi huwezi kunidanganya. Lazima nipate mti unaoenda. Huu nimeona gia zake mbovu. Nitafute mnazi.
Wewe alikoroga kafa.
Mwingine si huwa hapa tuweze kwanza kupiga nao kelele. Kuja kwanza. Mwanangu hii. Mwanangu hapa mbona nimechemsha?
Wewe bwana mimi nishakwambia. Wewe ushakuona mtu anakwea miti wapi? Twende nyumbani, achana naye bwana, mambo kama haya. Wewe leo umevuta bangi?
Mimi sijavuta bangi lakini unajua sometimes unaweza ukafikiria kitu ambacho hakipo hata duniani eti. Sasa nimewaza umenishauri kitu cha maana, wewe umewahi wapi mtu anapanda miti?
Ndio nakushangaa wewe, binadamu gani ushakumwona kapanda mti wewe?
Mke wangu angeniona angeshaniona mimi nishachanganyikiwa unaponiona hapo. Upande miti angesema, "Ah, jamani shikeni huyu."
Hivi mwanamke ulioa umeolewa?
Sasa nimeona nimeolewa ndo nini?
Hapa hapo. Yaani mwanamke anakubali kuolewa na kichwa kama hiki kweli afadhali.
Kichwa sio tatizo, watu wanaangalia kwanza mapene, kichwa ndo nini? Pita huku bwana.